Yangu mchawi refa, mchawi refa, lile goli la Simba ni clear offside. Anthony Mligo kasimama kama anaswalisha, kasimama kama anaswalisha. Refa ukuona ile offside? Marefa wenyewe si wametoka wapi huko? Mtu rafu zaidi ya 300 kwenye mechi unatoa yellow kadi moja kwa Dube tu. Sema fresh wanangu, mchawi refa. Yanga wameamua kurudisha ladha ya dabi. Yanga kaamua kurudisha ladha ya dabi kwa sababu kuna watu walikuwa washakata tamaa na dabi, wakaona kwamba kila siku mshindi Yanga. Yanga kaamua kurudisha ladha ya dabi. Kombe Muungano kwanza, kombe gani? Kombe gani? Kombe chenyewe cha Muungano. Kikombe gani kibaya? Kombe lenyewe baya. Penalti yenyewe mtu kajirusha kama kwenye swimming pool. Penalti gani? Penalti kwanza, Anthony Mligo alikuwa offside, mtu kajirusha kama kwenye swimming. Penalti gani ile? Sema tuwashukuru Yanga kwa kurudisha ladha ya dabi. Refa karibu mchezo wa leo. Safi sana mwanangu refa. Mimi nalia na refa. MCHOME nalia na refa. Marefa wamewatoa wapi? Zanzibar kuna marefa kibao. Tanzania bara kuna marefa kibao. Mnahangaika hangaika nini mmeenda kuleta marefa hata waelewa wanachokifanya? Goli clear offside lile. Anthony Mligo amesimama kama anaswalisha. Guys, Yanga wameachia makusudi kurudisha ladha ya dabi. Dabi kwa shapoteza mvuto, mnajua kama Yanga angeshinda hii mechi kuna uwezekano dabi ingepoteza mvuto. Niwapongeze sana wananchi kwa kutuachia. Asanteni sana wananchi kwa kurudisha ladha ya dabi. Mtaenda kutuonyesha Meja Isamuhyo. Wallahi ngoja niende nikale mimi. Ila Yanga mnajua kututega. Kwa hiyo mnatutega mkatukafini Meja Isamuhyo.
Exactly tulivyotaka. Yaani mmejaa kwenye mfumo wetu na tumesikia burudani. Tarehe 3. Hongereni kwa kushinda mechi ya leo. Alafu sisi tunajua tulichokifanya. Tukutane kule jeshini kudadadeki. Unajua ukitaka kumpata mtoto mpe pipi. Kuku nataka kumnasa mrushie mahindi adonyoe, ili asogee aje. Na sisi tumewaita njoo na nyinyi mmejaa. Sasa tukutane tarehe 3. Kwani mbali vinadumu basi, furaha yenu haidumu. Ni kama viewers kuwadunduka ni dhambi toka.